Yes sir, what up? Najua uko fresh kabisa na unaendelea kutazama na kuisikiliza Uni Online TV mahali popote ambapo upo. Unaweza ukatutizama pia kupitia Instagram pale ukiandika Uni Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube, andika Uni Online TV, kisha gusa dude ya subscribe pale, alafu gonga kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Yani ukisha turn on notification tayari habari na matukio na story zote za town unazipata kupitia papa Uni Online TV. Kikubwa zaidi ambacho kimetikisa tasnia ya muziki na burudani kabisa East Africa na Afrika nzima, naweza nikasema hata duniani, ni album ya Harmonize Afro East ambayo amerelease jana Jumamosi na kuweza kuendelea kufanya vizuri kabisa kwenye platform za muziki tofauti tofauti. Sasa imeendelea kuwa na ukubwa sana baada ya kuonesha mwitikio na mastaa kibao wameweza kuonesha love, lakini pia wengi wameweza kujitokeza pale kuweza kumsupport Harmonize. Afro East ni album ambayo ina nyimbo kibao ambazo zimewashirikisha wasanii mbalimbali kutoka duniani, kutoka Afrika, lakini pia mastaa kibao kutoka nje, nikimaanisha dunia nzima. Sasa unaweza ukaona Harmonize alijipanga kwa ukubwa sana kuweza kufanya kitu kama hichi hapa. Ngoma ambazo zipo kwenye albamu yake, kuna ngoma ambazo amefanya na kina Morgan Heritage, kuna ngoma ambazo amefanya na kina Phyno, kuna ngoma amefanya na Yemi Alade. Ni tracks ambazo of course zote wanazisubiri kwa hamu sana na ziko mtaani sasa hivi. Kuna ngoma pia amefanya na Burna Boy, unaweza ukaona zina ukubwa gani, lakini pia kuna ngoma ambazo tayari tulikuwa tushazipokea mtaani na zinaendelea kufanya poa sana, mfano Never Give Up iko mle ndani, lakini pia kuna track ambazo amezifanya kama solo artist bila kufanya featuring mle. Kuna ngoma kama Wife, ni track kibao ambazo amezifanya Harmonize. Listi ya nyimbo zake ni kubwa sana, ni ndefu kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kutizama idadi ya ngoma ambazo zipo mle ni takriban ngoma 18. Kwa hiyo Harmonize amejaribu kuja na utofauti kwenye albamu yake kama unavyoweza kuona. Kuna ngoma ambayo amefanya na Burna Boy, Mr Eazi, Falz, unaweza kuona kuna Skales, DJ7, Khaligraph Jones, kuna ngoma inaitwa Move, kuna Pain ambayo amefanya na Yemi Alade, Rumba ambayo amefanya na Skales pamoja na DJ7, kuna ngoma inaitwa Mama, kuna Body ambayo amefanya na Phyno, Die ambayo amefanya na Khaligraph Jones pamoja na DJ7, kuna ngoma inaitwa Malaika ambayo amefanya na Morgan Heritage, kuna nyimbo ambayo inaitwa Mpaka Kesho, Wife ambayo amemshirikisha Lady Jaydee, Harmonize amefanya pia Never Give Up iko mle ndani, Good ambayo amefanya kama solo artist, I Miss You, and pia ni track ambayo iko mle ndani. Inanimaliza pia ambayo amefanya na Mr Blue ni track ambayo ipo kwenye album ya Afro East ambao ameamua sasa kuja na tofauti wake. Bedroom ni pia ni ngoma ambayo ipo mle ndani. Fall in Love ni track ambayo pia ipo kwenye list. Your Body ambayo amefanya na Burna Boy, ngoma ambayo inaonekana kuja kuwa pendwa sana kwenye album nzima ya Afro East au vipi? Sasa kikubwa ambacho kimeshtua watu leo ni baada ya Diamond Platnumz kuposti ile cover ambayo inaonyesha list ya ngoma ambazo zipo kwenye album ya Konde Boy na kuweza kushushia maneno kadhaa pale chini kwenye caption. Ameandika kama ifuatavyo: "Make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize TZ," aka hashtag pale Afro East, available on all digital platforms now, aka hashtag Konde Boy, Konde Gang. Sasa hii posti bwana kama watu walikuwa wanaisubiria sana, yani watu wamecheza sana kwenye account ya Diamond Platnumz kwenye Instagram wakisubiri ni nini hasa atakiposti baada ya kukaa takriban zaidi ya masaa 21 bila kuposti chochote. Sasa mastaa kibao wameweza kupita kwenye hii posti yake na wameweza kudondosha comment sana. Sasa hivi hii ni takriban dakika 50 ambazo zimepita tangia ameposti hii posti yake, na unaweza ukaona mastaa wengi sana wameweza kurukia pale kwenye comment. Nikianza na Rayvanny ameandika pale "That's how supposed to be done." Ukija Shilole kapita pale safi, kachanganya na vikopa vya emoji ya love pamoja na kushukuru. Edo Kumwembe kaandika class. Professor J ameandika ya kikubwa sana ina big up. Unaweza ukaona impact ambayo imezua hii post ya Diamond Platnumz. Lakini pia ukija Faiza Ali pia kapita pale. Hanscana the biggest director in Tanzania, East Africa, lakini pia Afrika ameandika pale kubwa. Paula Kajala, haya sasa we Kibaraka endelea kuteseka. Juma Lokole kamtagi pale Juma Lokole, tunasubiri Juma Lokole anaweza akaja kujibu hapa. Lakini pia Country Boy ameandika pale yes sir, hashtag Simba.
Kali wenu pale naye pia kama kawaida yake ametia vidude vyake pale. Unaweza kupita kwenye post ya Diamond Platnumz ukaweza kuona, lakini pia unaweza kuona pia Lava Lava ameweza kupita pale, Lion akaweka vi emoji vya moto moto, lakini comment ni nyingi sana kwenye hii post ya Diamond Platnumz, na of course watu ndio kitu ambacho walikuwa wanakisubiria. Of course niko na Lenny 20, naye ana haki ya kuzungumza kuhusiana na Afro East pamoja na post ya Diamond Platnumz. Labda unadhani hii post ya Diamond Platnumz inaenda kuleta impact gani baada ya kuona mzigo umepostiwa sasa na kuonesha mapenzi ambayo bado anayo kwa Harmonize?
Kiukweli, by the way, mimi nilichofurahi ni kitu kimoja tu, Chances Day. Post ya Diamond Platnumz kuweza kumposti Harmonize ni post ambayo ilikuwa inasubiriwa muda mrefu sana.
Yeah.
Diamond hajaweza kumposti Harmonize tangu ameweza kuondoka WCB, lakini leo ameweza kumsupport kwa mara nyingine tena baada ya kuandika caption ndefu ambayo lakini ikiwa inaonyesha kwamba nyimbo yake na news zake kwa ujumla ziko katika all platform, kwa kumaanisha kwamba ameamua kumsupport, unaweza ukazipata kwa namna moja au nyingine.
Anaweza kuzipata, yeah. Yeah.
Lakini kitu kikubwa pia ambacho kimeshangaza watu wengi sana, hawakutegemea kuona hiyo post. Japokuwa Diamond alikaa muda mrefu sana, takriban umesema masaa 21 akiwa hajaposti kitu chochote. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine pia inaonyesha kwamba Diamond hana bifu na Harmonize.
Yes, of course.
Inaonekana kwamba ni issue za biashara tu walizokuwa wameshindana, lakini ukiongelea beef kama beef, kwa sababu tukiangalia interview kibao ambazo anajibu Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuulizwa kuhusiana na mziki wake na nini, beef lao na nini, lakini Diamond anaonekana ni mtu ambaye anachomoka sana, anaandika kwamba anajibuki kwamba mimi sina beef na yule ni mwanangu au kijana ambaye nimemkuza mwenyewe, na ameweza kututhibitishia leo kwa kuweza kumsupport na kutoa comment kama hiyo ambayo unaona mastaa wengi sana wamekuja kucomment chini, na sio kitu cha kawaida. Wengi sana wamecomment positive, hawaja comment negative kuhusiana na hii issue.
Na mimi nadhani labda hakuna ambaye alitegemea kuona post kama hii hapa kutoka kwa Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo yamepita.
Actually hata mimi mwenyewe sikutegemea kuona hii post kutokana na ukicheki ni watu ambao wanashindanishwa sasa hivi, battle imekuwa kubwa sana. Sasa tuelewi kwamba hawa watu bado wako kwenye contract au ndo kwa sababu tu zile misho wanashindanishwa mtu fulani na mtu fulani. Je, wala labda wako pamoja kwa ajili ya kumvunja au kumtoa katika reli ya Alikiba au unaonaje?
Labda mimi nadhani ni kitu fulani ambacho amejaribu kukitengeneza kwa sababu hii kitu imeanza tokea wiki imeanza ya kupromote kutokana na uzinduzi wa albamu yake kwamba huenda hajatoa mwaliko kwa mtu yeyote kutoka Wasafi. Sasa watu wakawa wanasubiria itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Jamaa yupo kimya, mbona mpaka sasa hivi aposti chochote? Unaona kwamba Harmonize labda alikosea kutotoa mialiko kwa watu wa WCB
Kiukweli kwa upande wao siwezi kuongelea chochote kwa sababu unajua zile ni management, eh? Maybe Diamond mwenyewe mpaka sasa hivi hatujui kwamba yupo Bongo au bado yupo na mshe baada ya nini kurespond ile tour yake ya Ulaya kwa ujumla.
baada ya tour yake ya Ulaya. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kujua inakuwaje na beef lao hatuwezi jua kwa sababu mpaka sasa hivi baada ya hii post na hatujaona Harmonize akija kucomment hapo chini. Kwa hiyo tunasubiria Harmonize atakuja kucomment tuone kama kweli ni beef, kama beef limeisha au hawana beef tu ni kiki za hivi. Hebu ngoja nikuulize swali tu jepesi.
Aha.
Unahisi kwamba hii issue baada ya kutokea watu wanasema wana beef baina ya Harmonize na Diamond.
Yeah.
Unahisi kwamba mashabiki wa Diamond wanamchukuliaje Diamond sasa hivi kuweza kumsupport kwa mara nyingine Harmonize wakati wanaona wana kama beef na watu wanabishana sana mtaani huku kuhusiana na issue nzima ugomvi wao? Kuna kundi la WCB na kundi la Konde Gang wanabishana sana kwamba mtu fulani zaidi. Unahisi hii post inatengeneza nini katika taswira yako?
Mimi nadhani labda ni njia ambayo ameamua kuitengeneza Diamond Platnumz kwa sababu ukitizama kwa upande mwingine tangia Harmonize ametoka Wasafi, Diamond Platnumz hakuwahi kuonesha mahusiano yoyote ile ya ukaribu wote na Harmonize. Kwa hiyo ni issue ambayo of course ukiangalia kwa undani zaidi hauwezi ukapata majibu ya haraka kwamba wale watu wana kitu gani ndani yao. Japokuwa kila mmoja anafanya kazi kivyake, huyu yuko Wasafi, huyu yuko Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukuwa tunajua, hatukuwa na uhakika wa chochote kile kwamba huenda Diamond akashow love kwenye hii kitu ama itakuwaje. Na of course kuwa na album kwa msanii kama Harmonize ni hatua kubwa sana, au vipi mzee?
Ya, najaribu ku correct dots pia. Ukitaka ufahamu kwamba watu wanaweza wakawa hawapo kwenye bifu ni kuhusiana na ngoma ambazo ametoa nani? Ametoa Harmonize ngoma zile mbili, sawa. Nikimaanisha ngoma ya kwanza Huno ambayo tumeweza kuona amemtaja Diamond wazi kabisa, Na ngoma nyingine, I think kama sijakosea ni Kushoto Kulia pia. Kitu kama hicho ameweza kumtaja pia. Lakini pia unaona kabisa Harmonize ameweza kumtaja Diamond, sawa. Na huku pia unaona kwamba Diamond ameweza kumposti Harmonize.
Harmonize.
Lakini ukichunguza katika radio station na TV kwa ujumla, zipo station ambazo zina mute kile kipande ambacho Diamond ametajwa. Kwa hiyo hatujafahamu kwamba ni bifu ambazo zinatenganishwa na zinasababishwa na media ambazo zinamsupport Harmonize ili kwamba Harmonize asiweze kumwalika Diamond Platnumz, kutokana ukiangalia issue nzima show zote anazofanya Harmonize zinakuwa media ndo zina support sana kwa upande mkubwa sana. Maybe labda anafungwa na hizo media, sijafahamu kwa upande wako unaonaje?
Basi labda kikubwa tusubiri tuone, tusubiri caption ya Harmonize ama comment ya Harmonize kwenye hii post. Je, ataisusa ama atakuja kupita nayo? Tusubiri tuone. Utaipata kupitia hapa Online TV of course, naitwa Chance TZA kwenye Instagram, lakini pia Lenny20_ unaweza ukamfuata pale kwenye Instagram ukatisha kinoma noma vipi. Hii hapa ni U Trends ya Online TV. Let's wind up kwenye Instagram, kwenye YouTube tukapiga mastori kibao.